Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza mango lassi tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona, tamu tamu sana. Kwa mahitaji utahitaji maembe mawili ya kiasi kama hivyo yaliyoiva vizuri, na utaosha maembe yako vizuri, alafu tutayakata maembe yetu kama hivyo. Kama utapenda kukata kama mimi basi utakata kama hivyo, lakini kama utapenda kushambua maganda mwanzo alafu uyakate pia haina shida, unaweza ukafanya hivyo. Okay, alafu utachukua maembe yako utaweka kwenye bakuli pembeni kama hivyo, na utaendelea kufanya hivyo hivyo mpaka umalize maembe yako yote. Na sasa hivi kama unavyoona maembe yetu yapo tayari. Alafu utachukua jagi la blender kama hivyo na utaweka maembe yako humo ndani. Okay. Na sasa hivi utaongezea na kikombe kimoja cha mtindi kama hivyo, okay. Na pia nitaongezea na vikombe viwili vya maziwa au vitatu kama utapenda nyepesi zaidi. Mimi nimeweka viwili. Utachanganya vizuri na utaongezea robo kikombe cha sukari au asali kama utapenda. Mimi sikupenda kuongezea. Okay, na utablend mchanganyiko wako vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na sasa hivi utaweka mango lassi yako kwenye bakuli pembeni kama hivyo, na utanyunyiza maji ya limao nusu kama utapenda. Alafu utachanganya vizuri. Na sasa hivi mango lassi yetu ipo tayari kunywa kama unavyoona. Utaserve kwenye glasi zako kama hivyo.
Alafu utapambia kwa kuweka pistachio kama utapenda, au njugu zozote zile unazopenda mwenyewe. Utawekelea hapo kwa juu kama hivyo. Okay. Na sasa hivi mango lassi yetu ipo tayari kunywa kama unavyoona, rahisi kabisa kutengeneza. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache kwenye comment section below, na pia ushare video na wenzako na wapate kujifunza. Bila afya, maasalama.